Kibinadamu lazima mtu ujishuku, yani as in mimi nahisi kwamba binadamu kama utakuwa hauna wasiwasi katika maisha yako, pia wewe unakuwa sio mzima, kwa sababu utakuwa tu ni mtu ambaye you just go and do whatever it is, hufikirii mara mbili. Hata kuna saying inaitwa inasema, "Think twice before you leap, think twice before you do anything." So hata na mimi kibinadamu nafika point kwamba, ah, okay fine, I might appreciate him as a person, mimi kama mimi, lakini nita think twice na iwekaje out in the open watu wanielewe, kwa sababu wote tunajua kwamba mimi na yeye tumekuwa hatuko sawa, hatuko pamoja baada ya ku vile, lakini once nikiwa nafanya kitu, hata kama ikiwa kiroho safi, watu waga hawachukulii vizuri, na ndio maana hata the other time nilivyokuwa nimepost niliandika to make it sure, I mean to make it clear kwamba jamani, nilisema. So kuandika vile kwamba nilijifikiria, it's true because mimi I'm an open book, yani mimi ni waga niko hivyo. So niliona kwamba nikiandika it's going to create pia awareness kwamba jamani, nilishasema. So hata kama mkiniongelea, mkinitukana, mkinichamba, nilishaongea. So na sasa hivi Instagram yetu imekuwa ni Instagram, yani tunasema uwanja ndo wa kuchambana, uwanja ndo wa kutupiana maneno ambayo sio uwanja wa yani hivyo. So ni kujishuku tu, kujihami, lakini it's not like when he does something mimi si appreciate na appreciate na namsifu, nampongeza hivyo, he knows better. Mtu kama Hamisa mi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Penio nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mi siko na yeye, huyu hayuko na huyo Nasibu, so why, yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me, na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali. So hivyo.